My son, do not forget my teaching. Take to heart my commands. For many days and years of life and peace will they bring you. Do not love and fidelity forsake you. Bind them around your neck. Write them on the tablet of your heart. Then will you win favor and esteem before God and human beings. Trust in the Lord with all your heart. On your own intelligence do not rely. In all your ways, be mindful of him, and he will make straight your paths. Do not be wise in your own eyes. For the Lord, and turn away from evil. This will mean health for your flesh and vigor of your bones. The word of the Lord.
Zaburi ya kuitikizana. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
Ndipo niliposema,
Tazama nimekuja, Bwana nimekuja kuyafanya.
Nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
Somo kutoka barua ya Mtakatifu Paulo kwa Tito. Uwakumbushe watu wawanyenyekee watawala wenye mamlaka na kuwatii. Wawe tayari kutenda mema yote. Wasimtukane mtu. Wasiwe wagomvi, bali wawe wapole, na wawaelekezee wote hisani. Kwa maana zamani sisi pia tulikuwa bila ufahamu, wakaidi na wapotovu. Tulikuwa watumwa wa tamaa na wivu wa namna nyingi. Tulizoea ubaya na wivu. Tulichukiza na tulichukiana. Lakini wema wa Mwokozi wetu Mungu na hisani yake kwa wanadamu zilipotokea, ametuokoa. Lakini si kwa sababu ya matendo maadilifu tuliyoyatenda sisi, isipokuwa kwa huruma yake, akituosha tupate kuzaliwa tena na kutengenezwa upya na Roho Mtakatifu. Neno la Bwana. Tusimame kwa shangilio la Injili. Tazama, mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena.